So ladies and gentlemen, kuna story fulani ambayo ilikuwa ina trend like 2 to 3 days, ambapo kuna msichana fulani ambaye ametoka 255 pale ndani ya Tanzania ambao alikuja na kushtaki ama kusema kwamba wasichana wa Kenya wako na ABCD. Sasa niko na isiwe kesi leo tulete mmoja wa warembo ambaye anafahamika hapa nchini 254 ili tuje tuongelelee hili swala na tuelezee yeye alipata vipi lile taji la kupewa huno urembo, na atuambie jina lake na tujue tunaweza tukampata vipi na tujue shughuli yake ambayo ako nayo sasa. Tumkaribishe na ajitambulishe kwa jina lake mwenyewe. So utaambia jina lako alafu nikuulize kitu fulani hapo tujibu mwanzo kabla tujaendelea. So tell them your name first.
My name is Sarah Chidzeli, the currently Miss Culture and Miss Mariakani runners up, first runners up.
Unaweza kuongea na nguvu ili wakusikie, ili wajue, you know you are so much beauty in a way that sitaki usiogope, speak it out, waambie jina lako wajue wewe ni mrembo kweli. Just tell them.
Okay, my name is Sarah Chidzeli, the currently Miss Culture in Laikipia and Miss Mariakani runners up. Yeah.
That's it. Okay, so Sarah, mimi nitakuita Sarah. Sarah, kuna kitu nataka kuuliza. Kuna msichana fulani hivi ambaye ametoka Tanzania, alikuwa kwa interview fulani pale Nairobi na akaulizwa maswali kuhusiana na wasichana wa Kenya. Mwanzo alisema kwamba hapendi wasichana wa Kenya, na akaulizwa sababu gani hapendi wasichana wa Kenya, akatoa sababu zake hizi tatu. Sababu ya kwanza, nataka uniambie kama unakubaliana nayo ama zi, na kama hukubaliani nayo kwa nini, na kama unakubaliana nayo kwa nini. Sababu ya kwanza aliyoitoa alisema kwamba wasichana wa Kenya hawajui kuoga, yani hawajui kujitakasha mwili wao. Is that true?
No.
Wasichana wa Kenya wanajua kujiogesha ama hawajui? Hiyo ndio swali nauliza.
Wanajua kujiogesha.
So she was wrong.
Yeah.
Is it wote ama baadhi?
Kiaje?
As in, wanajua kujiogesha ni wote, uko general ama ni baadhi?
Wote.
So unakataa hiyo story hapo.
Eh.
Okay. Ya pili akasema kwamba some of the ladies from Kenya they are very rude, ni wabishani, wanapenda kutetesha waume zao ama boyfriend zao ama familia zao. Do you agree with that?
Hapana.
Wasichana wa Kenya sio wajeuri?
It depends.
It depends, meaning they are there who are rude.
Yes. Eh, lakini ina depend. The situation.
So hiyo uko 50-50.
Yeah.
So kuna ambao ni marudes.
Yeah.
Sawa. Ya tatu akasema kwamba especially you like wale ambao ni mamodel sasa, wale ambao ni warembo ambao wanaingia kwenye mitandao wakifahamika kama ni warembo, wanasemekana pia kuna vitu fulani ambavyo wanaongeza kwa mwili yao kama vipodozi, lakini tatizo hawajui kuvitumia vile vipodozi wasichana wa Kenya. Do you agree with that?
No.
Why? Sinajua mimi kuna wasichana peka masurgeries zimefanywa Nairobi, watu wamekufa kwa sababu ya kufanya wrong surgeries. Mbona kataa?
I feel when wanafanya surgery, they are not comfortable with their body.
With their bodies.
Yeah. But kuna watu hatujafanya surgery and we're okay.
Yeah, just like that.
Yeah.
Na unafikiri sababu gani inafanya mpaka mtu anaenda anafanya surgery?
Body shaming.
Anataka kujishape zaidi.
Like body shaming kama ameambiwa ana hii, so it's for to please the society na pia kujiplease wanaendanga huko.
So ni kama anafanya nile mvuto fulani kwenye society.
Yeah. Na pesa sasa.
Aha, there is where I was coming. Don't you think that maybe kuna kitu fulani ambacho labda wanaambiwa na maybe ma boyfriend zao ama mababas wao ya kwamba ukiongeza hivi na hivi ndio nitakupenda zaidi? Is that true?
Maybe.
But you're not sure.
I'm not sure.
Ushafikiria kuongeza?
No.
Labda mkija ukipata mtu akikwambia atakufund uongeze ili kuwe mrembo zaidi, maybe akwambie maybe there's something that I think naweza nikakupa ukaenda Turkey.
I'm fearful and wonderful made. So God hakufanya makosa kwa Yeah.
So you are comfortable with your body, everything.
Yeah.
But nywele pia naona umeongeza.
Hii ni rasta, sisal.
Lakini si ni kuongeza, ni kuongeza ma it's like you're not comfortable with your natural hair. You decided to add more.
No. I'm comfortable. But for it to be neat, I nimeongeza.
Okay. So bana, isikuwe kesi, nilikuwa nataka kujua tu jambo la kwanza kuhusiana na story ya Tanzania, lakini amekataa yote. So kwa ufupi, nafikiri umekubaliana na swala la Being rude. Some of Kenyan ladies are rude, that's sure.
Yeah, it depends.
For me, I do agree. Hapo napo nitakubali. Baadhi ya wasichana wa Kenya ni marude. Ni kweli, si ndio? Good. So let's go to your Miss Laikipia. Umesema ni Miss what?
Miss Culture Laikipia.
Miss Culture Laikipia 2024-2025. How did you get this?
I contested.
Ilikuwa ni mashindano?
Yeah.
So ulikuwa na wasichana wenzako? Like how many were you guys?
I don't remember, but tulikuwa wengi.
Kibao. And where are you coming from mwenye personal?
I come from Mariakani.
You're coming from Mariakani, that is Kilifi County.
Yeah.
Lakini ukashinda Miss Laikipia.
Yeah, because nasomea Laikipia.
Aha. That in high school ama college ama uni?
University.
Which university is that?
Laikipia University.
Laikipia University. Okay. So ukashinda hiyo ya 2024 2025.
Yeah.
So sahii hatuna miss mwingine, ni wewe. Sahii Miss Culture.
Miss Culture. Yeah.
So sahii mimi nijivunia kwamba hapa nimeketi karibu yangu ni Miss Culture.
The next female model.
Next
Female model of the year.
Female model of the year in 254, that is Kenya.
Yeah, next week.
It has already happened ama unaenda shindania pia?
Naenda kuawardiwa by Kipawa Africa Media.
Sure.
Yeah.
It's already done yani. Ni kitu gani ambacho wanaangalia mpaka waseme you deserve it?
My actions na wamenifuatilizia.
Wanakufuatilizia vipi yani kwa mitandao?
Yeah, na modeling is all about giving back to the society, not just kutembea kwa runway.
Urembo. And what do you give to the society that they have fuatilia and search?
I had a project.
Okay, which project is that? It's nice to hear.
Okay, and kuna more projects that I'm going to do.
Ambazo zinaendelea.
I will do.
Kama gani na gani? No, tuambie zile ambazo ushafanya ambazo ziliwa attract mpaka akasema kwamba you deserve that.
And like I started a project, My Period, My Pride.
My Period, My Pride.
Yeah.
Ikimaanisha ni venye nafikiria ama menstruation period.
Yeah.
So kuwa na menstruation period tutaitaje Kiswahili?
Hedhi.
Hedhi ya mwanamke ni kujivunia kwake. That's your project.
Yeah, but si tulidonate pads. It was on, ilikuwa ni ile siku ya menstruation day worldwide.
Okay.
Yeah.
So mkafanya kama ku donate pads kwa wasichana.
Yeah.
Hiyo ndio kitu ambayo walifanya wakakuona wakasema you deserve it.
A lot of things behind the scenes.
Nataka kama mbili tatu tuambie, because there's some people there outside, maybe they think as if they are already beautiful but they don't get whatever you have get, like kupewa ile taji la kwa unajua kwamba wewe ni Miss fulani wewe. Hata ukiambiwa wewe ni Miss Nairobi tayari ama wewe ni Miss Dar es Salaam, lakini kuna ile "Yes, I'm the one." Unajua ile unapotembea na security.
Ah.
Unajua wewe ni, I need to know ni nini unafanya mpaka mtu anaku identify anasema yes. Juu niliambiwa, I'm sorry to say this, but what I was told before you guys are being selected, si wewe lakini I'm sorry to say this, before you get selected, maybe kuna ujanja janja fulani, maybe kwa wale ambao wana select, maybe mzazi wako anahonga, that is one. Second, maybe yule anakutumia wewe.
Okay.
How is that? It's true?
I've never done.
You have never done it, but maybe you have heard of it.
Yes, I've ever had, but sijaifanya. Because I've never been desperate of getting sashes or crowns.
Kuna mtu labda ashakufuata akakwambia, akakurequest?
Not about modeling. Maybe someone wants to sponsor me and then in return, yes, a lot of things nimeturn down.
Because your beauty and the money people they don't wanakujua. Okay. Utaki pesa, mama?
I'm not desperate for money. There's a time will come.
Pesa hazina cha desperate. Pesa hazina cha desperate.
Hata kama, but I want legal money, not illegal money.
Wanasema unatumia kile ambacho uko nacho. Ndivyo?
But I don't want to lose my dignity.
Yeah, that's right. Yeah. Hapo napo nimekubaliana na wewe. Na nikuulize kitu kingine, maybe unataka kufanyia nini watu wa Kenya kwa ujumla, kwa sababu you are going that now. You told me it's next week, right? After you being like ushakuwa awarded na tushakujua kwamba wewe ndio Miss, what are you planning to do after that?
First, I'll thank to all people who Have been with me, encouraging me. Hata wale walini like disappoint pia nawashukuru.
Disappoint.
Another thing, the support events, a community event, because I've told you it's about giving back to the society.
Community event. Sasa nimekuuliza, what are you really giving back? Mimi nataka kujua, I need to give back also. Hakuna cha handsome of the year?
Eh?
Kuna kile cha sijui hii ni miss, so if I need to be a Mr. Culture Laikipia, iko pia?
Kuna mtu ako nayo tayari.
Mr. Culture Laikipia, si ndio?
Eh.
Anafanya nini? Nataka kujua ambao mimi maybe naweza nikapata pia nikafanya.
Training and having confidence and skill.
I have to be trained.
Yes.
To be trained to be what?
Your walks. It's a contest.
Ah, zile So,
Yeah. So my walk and yours, it's so different, but some of the things zina like zinaendana.
So ile mkitembea hivyo mnafundishwa?
Yeah, you need to walk with No, you're trained.
I thought it's natural. Hey, hey. So zile I saw one of your video pia ile ukizunguka hivi, so it's a special training ambayo kuna watu wana train, si ati ni kitu una
No, it's not something that I create.
Aha. Na mama, nikuulize, kuna watu ambao wanachaguliwa miss wakiwa na mili mikubwa? Because I've seen that all like wa miss wote ni wa
Yes, there are a lot.
Mbona wachaguli wale wenye body vizuri ama si wazuri?
No, everyone is like kuna contest za kila pahali. Maybe saa place fulani ndo hawana hiyo, but like modeling imewakubali. There's a Miss Curvy na Miss Plus Size. So si
Miss Curvy, Miss Curvy inamaanisha?
Curvy.
Aha.
Not, and then there's also Miss Petite.
Miss Petite ni chembamba.
Yeah. And the Miss Plus Size.
Miss Plaster ni XXL.
Yeah. So
I wish watu waone Sara akisimama hapa, but sawa, I'll show you. Nitaonyesha Sara akisimama. Aha. So kuna Miss Curvy ambao curvy ni hiyo. Alafu kuna so hiyo ni mashindano tayari.
Yeah, mtu achaguliwi tu hivi hivi. You need to contest or watu wakuvotie. Yeah.
So nataka kujua pia wewe, kwa sababu ni mkazi wa Mariakani, unadhani akambe kama Mariakani people, how are they going to like feel proud of you? Ni kitu gani ambacho, ama ni ile tu amechaguliwa kuwa miss fulani, unafikiria watajisikiaje? Unajua tukisikia sahii kuna mtu fulani amechukuliwa na rais, amepewa kiti fulani kutoka sehemu ya Mariakani, maybe people are going to celebrate, like they are going to get something from that. But sasa wewe kuchaguliwa being a miss wa mahali fulani, unadhani watu wa Mariakani watafurahia nini kutoka kwako?
Watafurahia nini? Okay.
Ama watafaidika vipi?
First, I started my project in Mariakani.
Aha. Hii ya kupeana pads.
My period, my pride.
My period, my pride.
Yeah.
Your period, not my period. I don't have period, guys. So your period, your pride, huh?
Yeah. And also, kutakuwa na more events that I'm going there, but we haven't have a chance to talk to them. We only talk silent while walking, showcasing our brands. Yeah.
So kuna unaingia vijijini kutafuta wale wasichana ambao, kwa sababu kuna wasichana ambao kuna uwezo tayari wa kununua pads, if that is what you are aiming to.
No, it was about children, like young age, to be proud of their periods. Because it has, kuna time utapata msichana amejimesia. Kuna wenye hata hawana hiyo knowledge wavulana. Unaona kuna msichana atachekwa. So tunataka ku create awareness that periods hata kwa watoto wadogo, hata kuna wenye hawajaanza, anytime akiona hivi, you need to do this to this girl, give her sweat ama mpeleke to a teacher ampatie pad badala mcheke.
Ama afeel ile
guilt.
Nikuulize, samahani, you seem to be very much mature. Na miaka ngapi?
I turned 20.
20.
Eh.
Sema wallahi.
Wallahi.
Okay, you don't look like, yeah, unajua, okay, sawa. And saa hii mpaka umefikisha saa hii, when was it? Ukipewa hii taji kwa ni lini hiyo? Because naona 2024, 2025.
Last year. Last year November huko.
Na last year November.
Eh.
So itaenda mpaka lini?
Eh?
Ndo kuchaguliwa mwingine sasa.
This year November.
This year ambayo itakuwa 2025 2026.
Yeah, but sasa ata work 2026.
Okay. Mimi nikushukuru kwa kuja hapa. Nafikiri sina mengi ya kukuuliza zaidi, but what I really wanted to know from you ni vipi ambavyo watu wa kwenu ama watu kutoka mtaani kwenu watafaidika na wewe kuchaguliwa kwa either ile miss ambayo uko, either Miss Culture Laikipia ama whatever you want to go for it next week. That is what really I wanted to know. Hiyo ndio kitu cha kwanza ambacho nataka kujua. Kitu cha pili pia vile vile nataka kujua ni kuhusiana na wanawake wengine ambao wanataka wawe kama wewe, as in yani wanataka wachaguliwe ama pia wahudumie jamii kama vile ambavyo unahudumia, wataanzia wapi? Tumalize na hiyo, because there are some of the ladies maybe wako na pesa, maybe wanataka kuanza organization but they don't know where to start. How do you advise them?
First, mnafaa kuwa like wengi.
Okay, wengi ni kama wangapi?
5, 10.
5, 10, okay.
Yeah.
Unajua wengi ni hata 3.
And you need to have a vision. After vision, hiyo like kitu yenu inafaa kuwa realistic. And na muwe na like umoja. Kama mnasema mtaenda this place, you go that place. And don't give people false hope. Hiyo ndio kitu important. Ukiambia mtafanyia hivi, do that.
Do it. Okay.
Yeah.
Now where do you get that money to support them? Your own money or some people are funding it?
I talked to the MC.
Okay, mtaani.
Yeah.
MCA nyumbani. Oh, that's nice. So if I need to start my own foundation, lazima niangalie watu kama watano.
Yeah.
Mimi sasa kama KG nataka kuanzisha foundation yangu. You people, you are talking about ladies. Mimi nataka kuongelea wanaume sasa.
Yes.
So nafaa kutafuta a group of 5 plus.
Yeah.
Something like that. Then niongee na mtu. I need you to teach me.
First, forming a group, have a vision before forming a group.
I have a vision. That is target, like kama hiyo, si ndio?
So having a vision, hiyo kitu yenu realistic.
Naam.
Set a location.
Okay.
Na muwe na umoja. And then realistic hapo pia ndio kutakuwa na funds. Sema mko na nataka hii 50K hata 10K hamna. So you see.
So you start from down.
Yeah.
And you make sure that you're using it inaonekane. So ladies and gentlemen, nafikiri kila mtu anabidi aanzishe foundation. Sasa itabidi tuanzishe hizi foundation ili tusaidie watu mtaani na turegeshe. Tunasema we return back ama tunaita aje? Tunasema aje? We return back,
Giving back to the society.
Giving back to the society. We have to give back to the society. Maybe uwamalizie neno lako la mwisho kabla tujaenda. Just talk to them one thing and last thing. Utaambia nini mwisho?
Have confidence, believing in yourself, and never give up.
Where are they going to Get you?
God.
Kuna watu wengine watasema huyu Sarah namuona wapi?
Instagram.
Instagram unatumia jina gani?
Sarah Chizeli.
Sarah Sarah Chizeli.
Chizeli.
Chizeli, okay. TikTok?
I have two, but I Miss Culture Laikipia.
You have two account, huh? Miss Culture Laikipia 2024 2025.
I've just written Miss Culture.
Miss Culture Laikipia TikTok na account nyingine?
Sarah Chizeli.
Sarah Chizeli. Facebook?
I think Sachichi ama Sarah Chizeli.
Sarah Chizeli. Phone number, WhatsApp number, mtanifuata mimi, nitawekea. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like, and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.